Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yes, kama ni mfuatiliaji mzuri wa mtandao wa Instagram, I think itakuwa alikutana na posti ambayo Diamond Platnumz aliposti jana kupitia Instagram yake. Posti hiyo aliwasanua watu kuhusu show za wasanii wa lebo hiyo, ambapo aliposti picha ikimuonesha Rayvanny, Mbosso Khan na Harmonize na kuambatanisha na caption iliyosomeka: leo Rayvanny yuko zake Cheza Beach Zanzibar, Mbosso yuko Club D Arusha, Harmonize TZ yuko Eldoret Kenya. Mie niko zangu home najiandaa kufanya mapenzi, huku unasikiliza Wasafi FM kabla ya kuirusha rasmi kesho. Japo hakutaja nani uko naye ambaye anajiandaa kufanya naye mapenzi. Na hiyo ni muda mfupi baada ya Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kuposti picha zikimuonyesha akiwa jukwani akifanya soundcheck huko Eldoret, Kenya. Sasa issue ambayo ina trend this time katika mtandao wa Instagram ni issue ambayo inahusiana na Harmonize kuhusishwa kudhulumiwa pesa yake katika hiyo show ambayo alitakiwa afanye jana huko Eldoret, Kenya, lakini haikuweza kufanyika, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha fulani hivi ambayo akiwa amechill, then akaambatanisha na caption inayosomeka: binafsi najua kiasi gani pesa inatafutwa kwa ugumu, but kwa mapenzi yenu mlijitoa kuja kunisupport, sio kwa sababu mie ni special sana, ni kwa upendo wenu tu. Ila kilichonisikitisha ni promoters kuchukua pesa za watu wasiopungua 4,000 then wakashindwa kuja kumalizia payment iliyobaki na kukimbia. Hii inaniumiza sana. Moja, ni dalili ya kunivunjia heshima na uaminifu kwa mashabiki zangu. Mbili, imeniumiza kuona watu waliojitokeza kulipa viingilio vyao just for me wanadhulumiwa. Mwisho kabisa nisameheni sana. Eldoret, next time nitahakikisha tumelipwa. Do yote kabla ni come, trust me, I so disappointed and I love you and I was extra red I did sound check and everything, this is too bad. Ni posti ambayo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameiposti. Promoters wamefanya mchango sio na kuingia mitini, na hii sio mara ya kwanza kwa wasanii wa Bongo kulalamika kuhusiana na ishu ya kutolipwa pesa na wengine promoters kuchikichia mitini. Drop your comment, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification. Tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.